Karibu tena kwenye kipindi cha Familia Furaha Yangu. Leo tutajikita katika changamoto kubwa za kijamii zinazoathiri familia zetu, kutoka kwenye mabadiliko ya kiuchumi hadi mabadiliko ya teknolojia. Changamoto hizi zimekuwa zikiathiri muundo wa maisha ya familia, lakini tutaangalia njia bora za kushinda changamoto hizi. Ila kabla ya yote, nina hadithi fupi kwa ajili yako. Ana ni mama watoto wawili aliyeishi mjini kwa miaka mingi. Alipokosa kazi baada ya kampuni aliyofanyia kufungwa, familia yake ilikumbwa na changamoto kubwa ya kifedha. Ana alikuwa na deni la kodi ya nyumba na alipambana kuhakikisha watoto wake wanapata chakula. Mara nyingi wakiwa nyumbani bila umeme kwa sababu ya kushindwa kulipa bili. Watoto wake walilazimika kufanya kazi za vibarua badala ya kuendelea na masomo. Ana aliomba msaada kwa ndugu na marafiki, lakini hali ngumu ya uchumi ilifanya msaada huo kuwa muda mfupi tu. Mwisho, tukiangalia hali ya jamii yetu, kuna mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kisiasa na kiteknolojia. Haya yote yanavyobadilika ndivyo yanavyoathiri familia zetu. Leo tutaangalia baadhi ya changamoto kuu ambazo familia zinakutana nazo. Kwanza ni ukosefu wa ajira. Wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto ya kutafuta riziki, jambo ambalo linaharibu uthabiti wa familia. Mabadiliko ya teknolojia. Utandawazi na ongezeko la matumizi ya mitandao ya kijamii vimebadilisha jinsi wanajamii wanavyowasiliana, na hii mara nyingi huathiri watoto na wazazi kwa njia tofauti. Mabadiliko ya maadili. Tamaduni na maadili ya jadi yamekuwa yakipoteza nafasi yake katika familia nyingi na kusababisha mgongano wa kizazi. Tutajadili njia za kushinda changamoto hizi na jinsi familia zinaweza kujipanga ili kubaki na uimara. Ingawa hizi changamoto zinaonekana kuwa kubwa, zipo njia ambazo familia zinaweza kutumia ili kushinda vikwazo hivi. Moja ya suluhisho ni kuhakikisha kuwa familia inawasiliana kwa uwazi. Kwa kuwa na mawasiliano mazuri, tutasaidiana kushinda changamoto hizi na tunajenga uhusiano wa karibu. Tukienda kwenye masuluhu, tukianza kwenye changamoto ya kwanza, ukosefu wa ajira. Kwanza, vikundi vya kijamii na mkopo na akiba. Familia zinaweza kujiunga na vikundi vya kijamii na kuweka na kukopa ili kusaidiana kiuchumi, kujifunza kuhusu ujasiriamali na kuweka akiba kwa ajili ya dharura. Suluhisho la pili, ujasiriamali. Wazazi wanahimizwa kujifunza stadi za biashara ndogondogo kama vile ufugaji, kilimo na utengenezaji wa bidhaa za mikono ili kujiongezea kipato. Jambo la tatu, elimu ya kiufundi. Kuwapa vijana fursa ya kujifunza ujuzi wa kiufundi kama vile useremala, upishi na ufundi ili waweze kujiajiri na kupata ajira. Tukienda kwenye mabadiliko ya teknolojia kama changamoto, suluhisho lake namba moja ni elimu juu ya matumizi sahihi ya teknolojia. Wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto kuhusu matumizi salama na yenye manufaa ya mitandao ya kijamii na teknolojia kwa ujumla. Pia, kuweka ratiba ya muda wa matumizi ya vifaa vya kidijitali ni muhimu ili kuzuia uraibu. Jambo la pili, kuweka mfano bora. Wazazi wanaweza kuonyesha mfano wa matumizi bora ya teknolojia kwa kujiepusha na matumizi yasiyo ya lazima, hasa wakati wa chakula au familia inapokusanyika kwa shughuli mbalimbali. Jambo la tatu, kuongeza uangalizi. Watoto wanapaswa kuwa chini ya uangalizi wa karibu na mawasiliano ya wazi kuhusu kile wanachokiona na kujifunza mtandaoni. Hii itasaidia kuzuia hatari ya mitandao kama vile unyanyasaji wa kimtandao. Tukienda kwenye changamoto ya maadili, suluhisho la kwanza ni kujenga mazungumzo ya wazi kuhusu maadili. Familia zinapaswa kuwa na mazungumzo ya mara kwa mara kuhusu thamani za maadili ya kitamaduni na jinsi zinavyoweza kubadilika kulingana na dunia ya sasa. Hii itawasaidia watoto kuelewa namna na maana ya maadili ndani ya familia. Jambo la pili, kuheshimu tofauti za kizazi. Wazazi na watoto wanahitaji kuelewa kuwa kila kizazi kina changamoto zake.
Lakini kuwa na mawasiliano na heshima, familia inaweza kubaki na maelewano. Jambo la tatu, kuhimiza kujifunza kutoka kwa wazee. Familia zinapaswa kuendelea kuhusisha wazee katika shughuli zao na mazungumzo, ili kuhakikisha kuwa hekima na maadili ya kitamaduni yanarithishwa kwa vizazi vijavyo. Hivyo, masuluhisho haya yatajenga msingi mzuri na jinsi familia zinaweza kukabiliana na changamoto hizi katika jamii. Asante sana kwa kuungana nami leo. Kumbuka, changamoto hizi ni za kawaida katika jamii nyingi, lakini tukiwa pamoja kama familia tunaweza kushinda vikwazo vyote. Wiki ijayo tutazungumzia mawasiliano ndani ya familia, jambo muhimu sana katika kuhakikisha familia inaendelea kuwa imara. Mpaka wakati ujayo, mimi ni Esther Eddington Koka na kipindi hiki cha Familia Furaha Yangu, mahali ambapo familia yenye furaha ni jamii yenye nguvu. Kwa heri, tutaonana kipindi kijacho.
Equality in every smile.